Habari, nimewaita siku ya leo kwa ajili ya kuwafahamisha na ninyi na kupitia nyinyi kufahamisha umma kuhusu ziara ya Mheshimiwa Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, Rais wa Jamhuri ya Malawi, ambaye atafanya ziara ya kitaifa hapa nchini Tanzania ya siku 3 kuanzia kesho tarehe 7, tarehe 8 na tarehe 9 Oktoba. Hii itakuwa ni ziara rasmi ya kiserikali, yani state visit ya kwanza kwa Mheshimiwa Chakwera, Rais wa Malawi, tangu aingie madarakani mwezi Juni mwaka 2020. Kabla ya hapo, Rais Chakwera alifanya ziara ya kikazi, working au official visit ya siku moja moja katika nchi za Zimbabwe na Zambia, Zambia na Zimbabwe. Kwa hii ndio itakuwa ziara yake ya kwanza ya kitaifa, state visit, toka alipoapishwa kuwa rais wa Malawi mwezi Juni mwaka huu. Lengo la ziara ya Rais Chakwera wa Malawi kuitembelea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mwaliko wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni kuimarisha uhusiano na ushirikiano kati ya nchi hizi mbili na kuendelea kudumisha ujirani mwema. Itakumbukwa tarehe 24 hadi 25 ya Aprili mwaka 2019, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli alifanya ziara rasmi nchini Malawi, na ilikuwa ndio ziara yake ya kwanza kwa nchi za wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika. Pia tarehe 6 Julai mwaka 2020, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alishiriki sherehe za uzinduzi, wao wanaita sherehe za uzinduzi, yani inauguration, wa serikali ya Mheshimiwa Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, Rais wa sita wa Jamhuri ya Malawi. Ratiba ya ziara ya Rais Lazarus McCarthy Chakwera wa Malawi nchini Tanzania ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Rais Dr. Chakwera atawasili hapa nchini tarehe 7 Oktoba 2020, yani kesho siku ya Jumatano, na atapokelewa na mwenyeji wake. Baada ya mapokezi hayo ya kitaifa, mgeni wetu ataendelea na ratiba nyingine zitakazokuwa zimepangwa siku hiyo. Pia mgeni wetu Rais Chakwera wa Malawi atapata fursa ya kutembelea bandari ya Dar es Salaam ili kujionea shughuli mbalimbali za bandari hiyo na uboreshaji wa miundombinu ya bandari. Uboreshaji wa miundombinu hiyo utaharakisha utoaji wa mizigo bandarini na kuwezesha upatikanaji wa huduma bora bandarini hapo. Akiwa bandarini, Rais Chakwera atatembelea kituo cha kuhifadhia mizigo cha Malawi, yani Malawi Cargo Center, ambacho kimekuwa alama muhimu ya ushirikiano kati ya Tanzania na Malawi. Wakati wa ziara hiyo, Mheshimiwa Rais Dr. Chakwera akiwa na mwenyeji wake Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli wataweka jiwe la msingi katika kituo cha mabasi ya kwenda mikoani cha Mbezi Mwisho hapa Dar es Salaam. Hatua hiyo ni ishara ya ushirikiano wetu na umoja katika uendelezaji wa miradi ya maendeleo. Ndugu wanahabari, Tanzania na Malawi zimekuwa na ushirikiano wa muda mrefu. Uhusiano kati ya Tanzania na Malawi ni mzuri na unaendelea kuimarika siku hadi siku. Nchi hizi mbili zimeendelea kushirikiana katika nyanja za kisiasa, ulinzi na usalama, kiuchumi, kijamii na yale ya kikanda, hususan ndani ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC na Umoja wa Afrika. Aidha, nchi hizi zimeendelea kushirikiana katika miradi ya pamoja ikiwemo ujenzi wa kutoa huduma kituo cha kutoa huduma cha pamoja mpakani, yani OSBP, katika mpaka wa Songwe Kasumulo, pamoja na miradi ya bonde la mto Songwe. Miradi yote ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Vile vile nchi zetu zimeendelea kushirikiana kuboresha miundombinu Katika ushoroba wa Mtwara, yani Mtwara Corridor. Serikali ya Malawi imeendelea kuimarisha miundombinu ya barabara inayofika bandari ya Nkhata Bay kule Malawi. Hatua hiyo imeendelea kuchukuliwa na serikali yetu. Hatua kama hiyo imeendelea kuchukuliwa na serikali yetu kuimarisha miundombinu ya barabara kutoka Mtwara hadi Mbamba Bay na kutoka Mbamba Bay kwenda Nkhata Bay, pale tunaweza kutumia meli, na kama mnavyofahamu tayari tuna meli ambazo zimekwisha kamilika za mizigo katika ziwa Nyasa. Uhusiano wa kibiashara na uwekezaji kati ya nchi hizi mbili ni mzuri. Nchi ya Malawi ni miongoni mwa nchi zenye uwekezaji hapa nchini. Uwekezaji kutoka Malawi umejikita katika sekta mbalimbali zikiwemo fedha, uzalishaji, usafirishaji, ujenzi, kilimo na mafuta. Takwimu za Kituo cha Uwekezaji Tanzania NTIC za mwezi Septemba mwaka 2020 zinaonyesha kuwa kuna jumla ya miradi 8 kutoka Malawi iliyosajiliwa na kituo hicho ambayo ina jumla ya thamani ya dola za Marekani milioni 30.11 na imetoa ajira kwa Watanzania 390. Pia baadhi ya kampuni kutoka Tanzania zimeweza kuwekeza na kuuza bidhaa zao nchini Malawi, zikiwemo kampuni za Mohammed Enterprises, Bakhresa Group, Simso Company Limited, Mount Meru Group, Nahid Amer Petroda Company Limited pamoja na makampuni mengine mengi yakiwemo ya usafirishaji wa mafuta. Kuhusu ushirikiano wa biashara kati ya Tanzania na Malawi, takwimu kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA zinaonyesha kwamba kiwango cha bidhaa ambazo Tanzania imesafirisha kwenda Malawi kimezidi kuongezeka kutoka shilingi za Tanzania bilioni 111 mwaka 2015 hadi kufikia shilingi milioni, naomba kusahihisha, kutoka shilingi milioni 111 hadi kufikia shilingi milioni 130 mwaka 2019. Kuhusu kiwango cha biashara ambacho Tanzania imeingiza kutoka Malawi kimeongezeka kutoka shilingi milioni 26,999,005 kwa mwaka 2015 hadi kufikia shilingi milioni 55,263,070 kwa mwaka 2019. Mwenendo huo unatokana na nchi hizi mbili kuendelea kuimarisha sekta ya usafirishaji, kuongezeka kwa uzalishaji wa bidhaa viwandani pamoja na kuendelea kupunguza vikwazo visivyokuwa vya kodi. Ndugu wanahabari, nini matarajio yetu kuhusu ziara hii muhimu ya Rais Lazarus McCarthy Chakwera wa Jamhuri ya Malawi hapa nchini Tanzania? Moja ni kuendelea kuimarisha uhusiano na ushirikiano kati ya nchi hizi mbili, yani Tanzania na Malawi, katika maeneo mbalimbali pamoja na kutoa fursa ya kushughulikia changamoto zozote zinazohusu nchi hizi mbili kwa pamoja. Pili, kuongeza kiwango cha biashara na uwekezaji kati ya nchi hizi mbili. Tatu, kutoa fursa za ajira na biashara kwa wananchi wetu kutokana na mashirikiano mazuri na nchi ya Malawi. Na nne, itatoa fursa ya kutangaza miundombinu mbalimbali inayoendelezwa na serikali za nchi hizi mbili ili kuimarisha usafirishaji na biashara. Ukweli huu pia unazingatia nafasi ya kipekee ya nchi yetu kijiografia, yani our strategic geographical position, na kistratejia, ikijumulisha bandari na miundombinu mingine ambayo inarahisisha usafirishaji wa bidhaa na huduma kati ya nchi zetu mbili. Ndugu wanahabari, kama nilivyosema, Tanzania na Malawi sio majirani tu, lakini Tanzania na Malawi, watu wanaoishi katika mipaka ya Tanzania na Malawi ni ndugu na ni watu wa jamii moja, iwe ni wale wa upande wa Malawi na Kyela katika mkoa wa Mbeya, au iwe wale watu wa Kasumulo na mpaka wa Songwe, au wale watu wa Nkhata Bay na Mbamba Bay kwa upande wa Ruvuma. Kwa hiyo tutakuwa na ugeni mkubwa kuanzia kesho wa ziara rasmi ya kitaifa ya Rais wa Malawi Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, na hiyo ndio ilikuwa sababu ya kuwaita.